Nianze kwanza na Baba Askofu Mkuu Ruwaichi. Swala la mtu kusoma na kumaliza hana umahiri unaotakiwa katika level ile, hiyo ni changamoto. Ni changamoto ambayo hata katika makongamano yetu tumejadili sana. Ndio maana kwa mfano shule ya msingi nguvu kubwa ilikuwa ni kudecongest, kupunguza masomo ili kuhakikisha yanafundishwa vizuri. Tumefanya hivyo kwa kuondoa overlapping, kitu kinajirudia rudia, na kuondoa baadhi ya vitu vile vya msingi viweze kufika. Kwa hiyo kweli shule ya msingi inakuwa kama elementary zaidi. Kweli kuna vitu fulani tumeintroduce vipya, kwa mfano tumesema lugha kama option ambayo sio lazima. Mtoto anaweza akaamua tu anataka kusoma Kifaransa as an option. Anaweza akafundisha kama kuna mwalimu. Lakini tumepunguza sana vitu vinavyojirudia rudia ili kuwe na basics mtu aweze kufika huko. Lakini pamoja na sera, na kama maaskofu wengi walivyouliza, panahitajika uwekezaji wa walimu na walimu kuwa trained kwa competence. Ni kitu ambacho tunakifikiria. Sehemu kubwa itakuwa katika utekelezaji. Lakini kwa kweli mitaala imereflect sana kwamba kuna wakati tulikuwa tunafundisha unajaza vitu vingi sana alafu mtoto akimaliza, na hata lugha nilivyosema tu Kiingereza ni wazi kwamba ukifundisha mtu Kiingereza miaka 4 asipoongea, then you are not doing anything for sure. Kwa sababu lugha ni lugha, kila mtu anaweza kaizungumza. Kuhusu kujiandaa vipi kupata walimu mahiri, nalo limeulizwa mara kadhaa. Na ndio maana utekelezaji wetu tumeenda kwa we stagger the implementation process, kwa sababu tunajua lazima kuwe na mahitaji, tuna roll out as we go forward, na including ku retrain walimu kwa approach ya kufundisha. Na mafunzo yamesha nani, Dr. Franklin hapa alikuwa na mlifanya Iringa juzi, na kila tukifanya tunaalika walimu bila kujali ni shule ya serikali au sio ya serikali kwa ajili ya kujiandaa kwa namna hiyo. Kwa hiyo tungefanya kwa mkupuo, tungepata tatizo hilo la kushindwa kutekeleza haraka kadri inavyotakiwa. Kwa hiyo we are staggering kwa kufahamu hilo ulilosema Baba Askofu Mkuu. Na Baba Askofu wetu Kasala, sikutaka kutaja nchi, you are too informed. Ni kweli na timu yetu ilienda Ethiopia, sehemu ambayo tulienda kuangalia, lakini kilichofanyika wao walitekeleza kwa mkupuo kila kitu. Namba moja. Namba mbili ni kama wali roll out mafunzo ya amali kwa shule zote kwa wakati mmoja. Na kama unanisikia nilivyosema, ndoto yetu ni asilimia kubwa ya wanaoenda sekondari waende mafunzo ya amali, lakini utekelezaji wetu tutaanza na asilimia ndogo sana. Hiyo actually imekuwa informed na tulichojifunza kwa wenzetu ambao wanatekeleza hilo. Kwa hiyo kweli tulienda kule makusudi kwa sababu tulijua kilichotokea. Hatukwenda kule kujifunza failure, ila tulienda kujifunza. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshajua kwa sababu nilikutana na waziri London, akanieleza vizuri sana. Nilivyorudi kaambia timu yetu, na nyinyi nendeni muongee na watu wengi zaidi, afu mtuambie mmejifunza nini huko. Kwa hiyo tumechukua tahadhari kubwa kama hiyo. Lakini narudia tena, ukiona implementation haiondoki kwa kasi ni kwa sababu na sisi ukweli tunaingia baridi, kwamba tunafanya masuala makubwa sana kwenye elimu yetu, tusije tukafanya kitu ambacho tutakuja kukijutia. Kinaonekana kizuri kwenye karatasi, lakini kwenye utekelezaji inabidi tuwe waangalifu sana. Kwa hiyo kwa kweli Baba Askofu hilo tumeliangalia. Baba Askofu Mkuu Amani, swali zuri sana, unachaguaje mkondo? Tumejadili sana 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 sana. Hatukuweka kwenye sera tutachaguaje. Tumeamua kutakuwa na combination. Ile assessment inayofanyika, ushauri wa walimu, wazazi na mwanafunzi. Tunaiacha flexibly na tutajifunza jinsi tunavyotekeleza. Tunataka kuepuka kuambia hey, waliofaulu vizuri sana hawa hapa ndio tuseme kwenye sera wataenda hivi, alafu failure wanaenda hivi. Tukifanya hivyo tunaanza kuweka doa katika mafunzo ya amali. Lakini inawezekana kabisa mwanafunzi ambaye anaonekana anafanya vizuri sana darasani akasema mimi nataka kufanya mafunzo ya amali uhandisi. After all, uhandisi, mafunzo ya amali uhandisi, zile technical school zilikuwa zina demand mwanafunzi alifanya vizuri zaidi kuliko wengine kwenye masomo kama hesabu, hisabati. Kwa hiyo tunaliacha, tutakuwa tuna implement flexibly, administratively, na tutakuwa tunajifunza with implementation. Kwa hiyo tuli avoid kuliweka kwenye sera. Ukishaliweka kwenye sera tayari ni kitu ambacho huwezi kukibadilisha kirahisi namna hiyo. Nani yetu tunaamini kwamba kuna wanafunzi ambao by inclination they are bookish. They want to read literature na nini na nini, kwa inclination yao tu watapenda kwenda elimu jumla. Kuna wengine ni doers zaidi, kwa inclination yao wataenda huko, lakini walimu Jaribu kupropose zile assessment na zile tutazitumia na wazazi na kadhalika. Kwa kweli hilo jibu linaweza lisiwe satisfactory, lakini itakuwa ni menu yenye items nyingi katika decision making. Alafu tutajifunza as we go forward. Ila kama kweli tukiwekeza vizuri kwenye mafunzo ya amali, tunaamini hakuna mtu atajisikia vibaya akiamua kwenda kwenye mafunzo ya amali, na baadhi ya wazazi watapenda, kwa sababu tunaanza kuona sasa hivi baadhi ya wanafunzi na wazazi, mtu akimaliza form 4 anataka kwenda kusoma kwenye vyuo vya kati, wanaona ni rahisi zaidi kuajiriwa kuliko kwenda high school. Kuna ka tendency kadogo kameanza kuibuka sasa hivi tunakokaona. Baba Askofu Pizza, tutatathmini, tathmini imefanyika vya kutosha, pengine we have overdone it. Kwa mfano ukichukua ripoti ya Makweta, nadhani ndio alikuwa anamtaja na alikuja kuwa waziri wa elimu. Kwa kweli ilifanyika muda mrefu sana, walizunguka dunia nzima. The only problem was implementation. Halafu sisi tumeipitia tukashangaa baadhi ya vitu tunavyofanya sasa hivi viliwekwa 1982. Halafu sera ya elimu na mafunzo ya 2014 vile vile consultation ilikuwa kubwa sana, tathmini kubwa sana. Ilipitishwa 2015. Nakumbuka wakati huo nilikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha. Kwa fanfare kubwa sana. Halafu hatukutekeleza. Kwa tathmini ipo na sisi wenyewe tumefanya consultation for 2 years. Ni rare kwa process ya serikali kuchukua muda mrefu namna hiyo kwenye consultation. Kwa hili tumefanya sana. Tumefanya both technical analysis lakini tumefanya consultative process. Kwa kweli issue tunajipangaje kwenye kutekeleza. Hilo ni kubwa zaidi kwa sababu haya tuliyofanya ni sana. Nitaambieni tu hapa shule nyingi English medium, ukiziangalia structure yake inaendana hata na structure tunayosema. Shule ya msingi miaka 6, sekondari miaka 4, hiyo. Kwa hiyo hata humu ndani ya nchi baadhi ya shule zinatekeleza hivyo. Kwa hiyo napenda kuamini Mungu atubariki tu, atujalie kwenye utekelezaji, ndio tutakuja kuona tunayapata. Je, hatutabadilika? Hilo kwanza, jinsi tulivyoandaa sera lazima ionyeshe kwamba tunaja. Na mimi nilivyoteuliwa tu, nimeapishwa kuwa waziri wa elimu, nilivyoenda cha kwanza nilisema hatuwezi kuyumbisha taifa. Akija Mkenda kulia geuka, Ndalichako kushoto geuka, Kaombwa mbele nenda, sijui akija nani nyuma geuka. Tunageuka kulingana na mtu anayeshika pale. Na hilo limekuja sana katika majadiliano. Kwa hiyo baada ya sera tunatunga sheria. Sheria ya elimu ya mwaka 78 tutaipitia, tutaifumua, tutaweka process za kufanya mabadiliko makubwa kama hivi ili tuondokane na zile ad hoc changes ambazo wakati mwingine zimechanganya sana watu. Hata baadhi ya mabadiliko ambayo kwa kweli huenda sio mabaya tuliresist. Kwa mfano, wataalamu walisema tuchanganye physics na chemistry, Dr. Komba utakumbuka. Wakaja tukasema utachanganya watu kwa sababu hili lilitokea huko nyuma, watu wakahisi tuna water down quality. Tukasema physics isimame, chemistry isimame. Hata kama tunapunguza content ili watu waelewe, lakini ni masomo mawili tofauti. Lakini tunapoanza mchakato wa sheria, tutajitahidi kutafuta namna ambayo tutafunga namna ya kufanya mabadiliko, kwamba lazima ni consultative na process iweje, pengine tutaangalia namna ya kuweka kwenye sheria ili tuepuke na hili. Bahati nzuri tu na hizi nilisema kweli, sisi tumefanikiwa hapa tulipofika kwa sababu ilikuwa ni utashi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni something she dearly care na amesema mara repeatedly. Kwa hiyo wakati mwingine we had a headwind. Sio rahisi sana kufanya msukumo mkubwa hivi kama mamlaka kuu haina maono hayo. Tumwombee afya tunavyokwenda hivyo utekelezaji, na ndio maana alikubali amepitisha. Ni swala kubwa, miradi ya serikali ni mingi, inahitaji ujasiri mkubwa sana kufanya maamuzi kama haya. Tuombe Mungu huko mbeleni kusije kukatokea na mtu ambaye anataka kubadilisha, lakini naamini tukianza kutekeleza kurudisha nyuma itakuwa ni ngumu kidogo. Baba Askofu Mlola, je, tuna miundombinu ya miaka 10? Sawa. Kwanza, na hili nadhani kuna swali jingine, lakini nitaenda moja hadi jingine. Miundombinu haitoshi. Ingawaje kwa wote mtaona hakuna uwekezaji, tume step up uwekezaji kwenye miundombinu ya elimu kama kipindi hiki. Naamini ni sehemu zote. Ujenzi na ukarabati wa shule unafanyika kwa kasi kubwa sana. Sasa hivi tukitumia takwimu tulizonazo, na sasa hivi tuna verify takwimu tuzijue. Tunaangalia wanaomaliza darasa la 7 ni asilimia ngapi wanaendelea. Actually kwa takwimu tulizonazo wanaobaki bila kuendelea ni takriban asilimia 25. Asilimia 25. Na bado tukicapture vizuri watoto wanaosoma international schools from the beginning, we may have a better picture. Alafu wengine ambao hawaendelee wanaenda FDC, wanaenda VETA kwenda kusoma. Kwa hiyo kazi ya kujenga miundombinu ni kuja kucapture hiyo asilimia.
Kwenda form 1 mpaka form 5. Ni kazi kubwa to be honest, lakini it's not as insurmountable kama ambavyo wakati tunaanza tulikuwa tunafikiri. Zanzibar amefanya. Tutakuwa na changamoto moja ya double intake. Wakati tulivyotoka darasa la 4 kama terminal kwenda mpaka la 7, la 8 kwenda la 7, kuna mwaka mmoja lazima mnakuwa na intake mbili. Kuna mwaka mmoja tutakuwa na wanafunzi wanaomaliza darasa la 7 na wengine wanamaliza la 6. Hawa la 6 ni terminal, la 7 ni terminal. Wote kwa pamoja wataenda form 1. Hiyo ni changamoto ambayo tutaihandle. Kwa sababu wakati hawa wanamaliza la 6 ndio mwisho, watakuta wale wa la 7 ndio wanamalizia. We'll have a double intake, but we'll handle it. We'll find ways ya kuhandle kama tulivyofanya miaka 60. Lakini ni kweli kwamba mageuzi haya yanahitaji rasilimali na uwekezaji, and we are stepping up to do that ili tusije tukaboronga. Ni challenge ambayo lazima tuiface na tuende nayo. Baba Askofu Kilaini, kuna vitu viwili. Ukiangalia philosophy ya elimu itakuwa ni elimu ya kujitegemea vile vile. Kwa hiyo kutakuwa na aina fulani ya element za amali kwa elementary and primary school, lakini actually mafunzo ya amali yanaanza form 1. Yanaanza form 1. Huku kwingine tunawapa foundation tu ya kujua kusoma, kuandika, kuhesabu, ndio foundation na lugha. Alafu form 1 ndio tunaanza mkondo wa amali na mkondo wa jumla. Sasa huku kunaweza kuwa na little bit of practical issues. Ukitembelea Tanganyika School utakuta wanajifunza hata kuchonga vitu vidogo vidogo ambavyo vinafanyika tu kuwachangamsha. Lakini ukweli ni kwamba tutaanzia utekelezaji form 1. Kwa nini tumeruka darasa la pili? Sasa hii inaonekana ni strange, lakini actually the reason kubwa ni kwa sababu tulitaka kila step tunapofanya tu tumejiandaa vitabu, walimu na utekelezaji. Kwa hiyo tungeweza tukasema tutaanza kwa mkupuo darasa la kwanza, la pili, la tatu. Ni kweli tume skip la pili, tujipe nafasi ya kujiandaa, tukakimbilia la tatu. La tatu ufundishaji wake utakuwa unafanywa kwa namna ambayo wata catch up kile ambacho wangekifanya la kwanza na la pili, ili waende kwenye mfumo mpya, ili wakifika darasa la sita wamalize. Sasa kwa hiyo hata maandalizi ya walimu, maandalizi ya vitabu tutaweza kumudu zaidi tukienda hivyo, na tunaamini la pili akiingia la tatu atakapcha tu ataendelea mbele, ambaye atakuwa full na nini yule wa darasa la kwanza na preschool watakaoenda hivyo. Kwa kweli sababu ni hiyo, to be practical, kuhakikisha kwamba resource envelope inakuwa available, na sisi tuko sensitive kwamba inawezekana zisije kwa kasi, lakini ndio na World Bank na mashirika mbalimbali. Juzi nilikuwa na UNICEF, wamenialika kwa nasema kwa mnachofanya Tanzania, donors wanaweza wakamiminika sana kusupport, kwa sababu kusupport kubwa sana ni kwenye miundombinu kwanza na pengine kwenye mambo kama vitabu, halafu baadaye we can take over on our own. Lakini Mhashamu Baba Askofu, sababu ndio hiyo. Je, walimu wa masomo ya amali tutapata wapi? Ehe. Sasa hapo hapo ndio maana nimesema moja, na hiyo ni pamoja na vifaa vya kufundishia masomo ya amali. Nimesema ndoto yetu ni kama asilimia, tena mimi binafsi ningetaka 70% waende mafunzo ya amali, 30% mafunzo jumla. Na wakati tunaanza kujadiliana mwanzoni, wenzangu walinibishia sana, walinipa reality check kwamba wewe unakimbiza vitu ambavyo hutaweza kwenda. Kwa mimi actually that's what I wanted. Kwa hiyo nikaona ni kweli tutaanza kidogo sana ili tumudu. Walimu kwa mfano, Sokoine wanatoa walimu lakini lazima wawe ni agriculture, education with agriculture. Tuna shule kama Mbeya Tech sasa hivi most unaweza katoa. Wako walimu waliosoma engineering wanaweza wakapigwa msasa wakafanya pedagogical skills kwa sababu tayari content wanazo. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaweza tukamudu kwenda. Walimu wa michezo nadhani Butimba kama sikosei. Wako wanaosoma michezo pale, lakini sasa hivi shuleni hatuja insist sana, we'll make use of them. Sasa tutaanza kidogo precisely kwa sababu hiyo, lakini wa kuanzia tunao kwa zile shule chache. Walimu wa hizi technical schools tulikuwa nazo tumefanya survey nao, pengine inaweza tukafika mahali tukamwomba hata rais turudishe waliostaafu kwanza kwa muda, watusogeze mbele kama tunaona kuna upungufu. Lakini kweli swala la tukienda bila kuwa na walimu wa kutosha, mageuzi haya yatalaaniwa sana na wazazi, wataona kwamba tunawapoteza. Askofu, Baba Askofu Mhashamu Ndimbo, tumejiandaa kwa kiasi vifaa vya kufundishia ni hilo hilo nililosema. Yes, tuna uhaba wa vifaa hata shule za sasa hivi, tuna uhaba wa maabara na kadhalika. That's a fact of life. Tunajenga lakini bado kuna uhaba, na uhaba huo utaendelea while we are stepping up kumaliza hili tatizo. Lazima sasa tuseme kama ni shule ya michezo iwe na vifaa vyote vya michezo vya kutosha, na sisi tutakubali tu kuidhinisha shule hii ya mafunzo ya amali tukijiridhisha Hata kama huku elimu jumla tumekuwa tukienda kwa kasi bila kuwa na vifaa, huku kwenye amali tutakuwa very jealous kwamba tutakubalia wewe utaenda mkondo wa amali tukiridhika kwamba umeweka watu wa kutosha. Baba Askofu Mhashamu Baba Lwageni, shule za sekondari za binafsi hazitakuwa na wanafunzi? Okay, bahati nzuri tulikuwa na kikao na wamiliki wa shule binafsi wote Tanzania. Na alikuja Mhashamu Baba Askofu Ndorobo, alikaa mpaka mwisho, leo simuoni hapa, kutoka Mahenge. Tulijadili kwa sababu tulitaka na wao tuwasikie na tuwaondoe hofu. Ni kweli kwenda mpaka darasa la miaka 10 inawezekana watu wakahisi kwamba serikali itaweka miundombinu za kutosha, lakini middle class wanachagua elimu na mostly wanataka watoto waende private mpaka serikali itakapoweza, na I don't know when, ku catch up with the standard, idadi ya walimu na kadhalika. Lakini kuna proposal moja sasa, sijui nisemeje kwa sababu sitaki iwe reported kana kwamba ni proposal. Tunaangalia namna ya kujenga PPP na shule ambazo sio za serikali. Nitatoa mfano Don Bosco wanaofundisha. Tuangalie uwezekano wa kutumia hata shule binafsi kuanza kurecruit wanafunzi. Ndio maana hizi shule ambazo zinatangulia kwenda kwenye mafunzo ya amali lazima tutafute namna ya kuwashika mkono, na sio shule za serikali tu. Sasa serikali sijui kama zitazidi, tukienda technical school ziko takriban 9, ziko 9. Kuna shule za kilimo na kadhalika, lakini shule binafsi, shule ambazo sio za serikali inawezekana zikawa nyingi zaidi, na we'll work with them to see how we can move forward. Sidhani kama watakosa wanafunzi, kwa sababu ukienda hata serikali ilivyoleta UPE na shule za kata, bado shule binafsi zinapata pale nyumbani kwangu kabisa napoishi nyumbani Rombo, kuna mtu kajenga shule ya Mawenzi iko jirani ya primary, inapata wanafunzi wa kutosha, wakati mwingine wanashindwa, na kuna shule ya serikali ziko hapo karibu, ni working distance. Siamini kama watashindwa, ila tunataka sana kutuma message kwamba tuna appreciate sekta binafsi na changamoto walizotuambia ikiwa pamoja na tozo nyingi. Nadhani kuna baba askofu nani alisema tena vile vile tumezichukua zote tunazifanyia kazi ili watu wasione hivyo. Na ndio maana kwa mfano, na labda niwaashue tu mababa askofu kwa sababu hata vyuo vikuu mnavyo. Mnajua mpaka scholarship sasa hivi ya kwanza tumetoa hela dola milioni 1 scholarship kwa wahadhiri wa vyuo ambavyo sio vya serikali, na vyuo vya kanisa ni beneficiaries. Najua St. John pale ni ya Waanglikana wamepata walimu watatu. Kwa hiyo that's the spirit ambayo tunakwenda nayo. Kila na ni hela za mkopo ambao wananchi watalipa. Ni hela za mradi wa HEET. Lakini tulitenga, na actually rais mwenyewe alisema sekta binafsi mnaenda nayo vipi? Jadiliana miundombinu, tukaona miundombinu hapana, hebu tuende kuwasaidia kusomesha kwa sababu ni incentive nzuri sana. Na amini kwamba tutaenda na spirit hiyo sana ili is collapse. Labda niongeze tena neno jingine. Kwa shule nzuri hizi za binafsi zimetuondolea adha ya kupeleka watoto wetu nje ya nchi. Tulikuwa tunaona mabasi yanakimbiza watu Kenya, Uganda. Malezi tunayamiliki vipi? Tunamudu vipi? Hatuna uwezo wa kwenda kule. Hapa ndani ya nchi, kamishna wa elimu ana jicho kila shule, haijalishi ni ya nani. Kwa hiyo tunapokuwa na shule nzuri, shule kwa mfano Baba Askofu Mkuu Ruwaichi, St. Joseph pale ilikuwa Forodhani, ni kati ya shule ambazo watu wanazikimbilia sana. Ina maana kuna mzazi ambaye badala ya kumpeleka mtoto wake Nairobi ama Uganda anamleta pale. Sisi serikali tutaachaje kwa kubali na kuunga mkono? Baada ya kupoteza kizazi chetu, watoto waenda kusoma mahali ambapo hatuna control nao. Kwa hiyo kwa kweli napenda niwahakikishieni kwamba yes, kuna maybe kuna vitu ambavyo vilifanyika huko nyuma, lakini sio sana. Kuna moja ili naomba niliseme tu, na juzi wakati tunapambana ku crack down wizi wa mitihani, kuna baadhi ya watu walisema kama tunapinga sekta binafsi. Nikamwambia kwani sekta binafsi mnaendorse wizi wa mtihani? Anasema wao sekta binafsi zikikutwa zimeiba ndio mnazifungia shule. Hatufungii shule kwa sababu mtihani umeibiwa pale. Tunafungia shule tukuta kuna mfumo wa kitaasisi kwenye shule wa wizi wa mitihani. Lakini mara nyingi tunadili na personnel, na wako watu wamefungwa, wamehukumiwa kufungwa, watumishi wa serikali kule Shinyanga wamefungwa juzi hapa kwa sababu ya wizi wa mitihani. Kwa hiyo dhana hiyo kwamba ni sekta binafsi sio kweli. Sasa hivi tuko wakali zaidi kwa watumishi wa umma ambao wanashiriki katika wizi wa mitihani ili tuhakikishe kwamba hatuji kuifungia shule kuwa kituo cha kufanya mtihani. Hatukufanya hivyo kwa sababu tunachukia sekta binafsi, tulifanya hivyo kwa sababu kwa kweli tunadhani tutaharibu nchi yetu tukiendelea na tatizo hili ambalo naona kama tumelimaliza. Baba Askofu Mhashamu, Baba Askofu Rogati Kimario, tumejipangaje kwenye vitabu kama hivyo nilivyosema vipo, na ndio maana nilikuwa nataka sana Dr. Anaclet Na Aneti kwamba awepo hapa kwa sababu tunachapisha vitabu na tutajitahidi kushirikiana na sehemu zote vile vitabu vya mitaala mipya, lakini vile vitabu vya zamani sio kwamba vinapoteza relevance, na ndio kitu ambacho ningependa watu wajue, kwa sababu kuna watu walisema tulishanunua vitabu tumeweka stock. Sisi wote tuliosoma hapa hutumii kitabu kimoja tu. Kitabu cha kiada ni kiongozi kwa mwalimu. Unasoma physics, wakati wote tulikuwa tunasoma Abbott, lakini tulikuwa na kitabu cha Atkinson unakisoma kama supplementary reading, wakati mwingine katika topic nyingine kilikuwa kizuri kuliko kile ambacho ni main text. Kwa hata vilivyopo vile vitabu ni relevant kwa sababu ile knowledge haijabadilika. It's the way to deliver it that has changed. Lakini mitaala mipya na vitabu vipya tuko vizuri. We are very confident. Tulishajipanga, tumeweka budget, uchapishaji unakwenda. Nadhani Aneti, vitabu vinaanza kutoka vingine mwezi wa 12. Compendium ziko tayari. Ziko tayari kwa sababu masomo ya amali zitakuja kwa compendium kama ambavyo VETA wanafundisha, wakati tunaendelea na taratibu nyingine za kupata vitabu na tunajifunza kwa wenzetu wanachofanya. Kuna hisia kwamba shule binafsi ni wapinzani, hiyo hiyo ni Baba Askofu Rogath Kimaryo. Napenda kukuashia tu Baba Askofu. Sio, na ndio maana wakati mwingine utaona nimekuwa mwepesi zaidi kwenda kwenye mahafali ya shule binafsi kuliko za serikali. Ndio kweli wenyewe huu. Kwa sababu nataka wajue kwamba tuko nao na nimesha attend several, na nikialikwa au natuma mtu ambaye ni senior wizarani kuonyesha kwamba we are hold. Proposal ambayo tumepata kwenye mkutano wa wamiliki wa shule iko nyingi, hata tozo na nini na nini, yote ni vitu ambavyo tutajaribu kuvipeleka. Sasa hivi serikali inaandaa budget, I cannot promise anything, lakini ni vitu ambavyo tunavipush ili utoaji wa elimu usichukuliwe kama ni biashara. We cannot take it for profit organization. Sasa changamoto kubwa ni kwamba kuna shule ambazo they are extremely expensive. Yaani unaweza ukampeleka mtoto akasoma pale, unalipa hela nyingi kuliko utakavyomsomesha chuo kikuu hata cha nje sasa hivi. Sasa ndio pengine proposal ni kuweka cut off level fulani ile, kwa sababu ukienda kwa waziri wa fedha naye anahitaji fedha kwa ajili ya kujenga barabara, kufanya nini, kufanya. Atakwambia hawa wanalipa dola ngapi, elfu ngapi kwa mwanafunzi, unaniambia nisichukue chochote hapa. Lakini of course wanalipa walimu wazuri zaidi na wanalipa PAYE. Walimu wanalipa PAYE kwa sababu wanachukua walimu wenye masters, walimu kutoka nje na kadhalika. Lakini hilo tunalibeba kwenye sekta yetu, tupambane tuhakikishe kwamba tunapunguza, tunafanya wepesi. Baba Askofu Mhashamu Baba Askofu Ludovick Minde, je, kutakuwa na English medium? Okay, swali zuri. Swala la lugha lilikuwa litukwamishe kabisa, na wakati tunaanza tulikuwa na wasiwasi hapo ndo tutakwama, kwa sababu wako watu ambao kabisa ni Kiswahili ondoa Kiingereza as medium of instruction, na wengine Kiingereza ondoa English, Kiswahili as medium of instruction. Lakini tumekuja na compromise. Tumesema formally shule ya msingi medium of instruction ni Kiswahili, isipokuwa somo la Kiingereza ambalo lazima lifundishwe na lifundishwe vizuri. Lakini unaweza ukaomba kibali maalum kwamba ukatumia English as a medium of instruction, lakini Kiswahili kifundishwe kwa ulazima. Kadhalika sekondari, English is a medium of instruction kwa lazima, isipokuwa Kiswahili lazima kifundishwe. Sasa kwa mara ya kwanza unaweza ukaomba kibali kutumia Kiswahili as a medium of instruction, lakini lazima ufundishe Kiingereza as a compulsory subject. Na that's a compromise we reach. Na tutafurahi tuone watakao jaribu Kiswahili, tuone tuna support. If it works it will be very good. Lakini tulikuwa tunajua lugha inaweza kutuvuruga sana hapa mwanzo. Na sisi ukiomba kibali cha kutumia Kiswahili as a medium of instruction tutakukagua sana, tuhakikishe unavyo na vitabu vipo na vya Kiswahili vipo na walimu ni competent enough to teach. Tunajua upepo ulivyo sasa hivi, shule hizo hazita take off kirahisi namna hiyo, kwa sababu majority wanataka English as a nani. Ndivyo tulivyofanya. Lakini kwa English medium zitaendelea kuwepo, na katika shule nyingine za private nyingine hazifuati mitaala yetu kabisa. Wanafuata wengine Cambridge na mitaala mingine, wanapata kibali cha kamishna, wakishakaguliwa wanafanya, na mitihani inatoka Cambridge wakati mwingine. Zipo shule za namna hiyo, hatutazifuta kwa sababu tunataka ziendelee kuleta ushindani. Baadhi ya hizo shule zinapeleka watoto wetu nje, wanasoma, wanafanya vizuri sana. We will not get rid of them, lakini tutajitahidi za kwetu zipande. Somo la dini je? Somo la dini lipo na mitaala imeandaliwa kwa kushirikisha. Kuna swala moja kubwa ambalo nadhani tulipata kutoka BAKWATA. Kwa mfano, je, walimu wa dini wataajiriwa na serikali? Kuna kitu kimoja ambacho tunaweza tukakifanya na pengine tukakiinsist zaidi. Mtu akisoma ualimu, katika masomo yake anayosoma achukue na dini, ili akija ameajiriwa kama mwalimu anyway, kwa akiwa pale shule anaweza akafundisha dini. Kwa akienda kusoma walimu akafanya Bible studies vizuri, akafaulu kwa chuo cha walimu, akija akiajiriwa kama mwalimu anaweza akafundisha labda hesabu na somo jingine, lakini dini is one of them.
Maybe that's a pathway ya kuajiri kuliko kuchukua mtu yoyote tu kusema wewe ni wa dini tunaajiri. Itatuletea ugomvi kwa sababu kuna madhehebu mengi, kutakuwa na competition, kwa nini hapa amechukua dhehebu hili, kwa nini hamkuchukua hili na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inawezekana ikawa ndio compromise tutakayoenda nayo, lakini somo la dini lipo na litakuwepo kwenye mitaala. Tatizo tu la somo la dini halifundishwi regularly kwa sababu ya uhaba wa walimu, wakati mwingine pengine watu hawalichukulii serious na kadhalika. Hilo handling yake itakuwa administrative vile vile, kwamba shuleni lazima mtu labda asome somo la dini. We will try to find ways ya ku navigate, lakini ku encourage dini ni muhimu sana kwetu sisi, tunafahamu kwa ajili ya maadili na kadhalika, kwa sababu wakati mwingine wazazi wanafanya kazi wote wawili, hawana muda sana kukaa na watoto kwa ajili ya mambo kama haya. Kuna walimu wachache, ni kweli Baba Askofu Minde, teachers pupil ratio ni kwa sehemu nyingine kubwa sana. Kasulu nadhani iko kwenye mwalimu mmoja wanafunzi 104. Kinondoni mwalimu mmoja wanafunzi 31. Kwa hiyo kuna swala kuredistribute walimu na swala kuajiri, lakini najua tumetangaziwa juzi juzi hapa kuna kibali cha ajira tena kitaongezeka. Fertility rate population inakwenda sasa, inabidi tuende na kasi ile ile, vinginevyo tutaachwa nyuma. Kwa kweli ni changamoto ambayo ipo, hatuwezi kudanganya wala kuikimbia, ambayo ni changamoto lazima tuitatue, na namna nyingi za kutatua hilo tumetoa na mwongozo sasa hivi namna ya kuajiri walimu wa kujitolea kwa utaratibu. Kwa mwongozo umetoka. Tukianza utaratibu wa internship utatusaidia vile vile kupata watu wameshasoma, walimu wataenda watafundisha kwa muda kwa mazoezi kabla ya kwenda. Walikuwa wanafanya vile walikuwa wanasoma Mkwawa. Nakumbuka nilifundishwa na walimu wa Mkwawa na walikuwa wazuri sana. Lakini ni changamoto ambayo lazima tuendelee kucontend na with or without mabadiliko ya sera na mitaala. Mhashamu Baba Askofu, umechukua muda sana, nashukuru sana. Asante.